Serikali imewahakikishia wazabuni mbalimbali waliotoa huduma serikalini kuwa watalipwa madeni yao yote hivi karibuni baada ya kazi ya kuhakiki madeni yao kukamilika. Tupate taarifa zaidi.
Ahadi hiyo imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoka kwa wabunge, ambapo alichukua wasaa huo kuwashukuru wazabuni kwa uvumilivu wao na kusisitiza kuwa lengo la kuhakiki ni kuokoa fedha za serikali zisipotee bure.
Na tuliweka utaratibu kwamba angalau kufikia mwishoni mwa mwezi huu tuwe tumemaliza hilo zoezi la uhakiki, halafu tuanze kulipa madeni hayo. Kwa ni matarajio yangu kwamba Wizara ya Fedha itanipa taarifa na wizara zile zote ambazo zina madeni ya watoa huduma zitatoa taarifa ya viwango vya fedha, halafu sasa tusimamie Wizara ya Fedha kuweza kuwalipa hao watoa huduma.
Aidha, katika swali lingine, Waziri Mkuu alichukua wasaa huo kusisitiza upigwaji marufuku wa kuuza chakula nje ya nchi kwa kuwa mpaka sasa nchi haina uhakika wa chakula cha kutosha katika maeneo mbalimbali.
Yanavushwa kwenda nje ya nchi. Kwa lazima tuweke utaratibu, na nyie wote ni mashahidi kwamba uzalishaji huu haukuwa uhakika sana kuanzia mwezi Machi mpaka mwezi Mei, kwa miezi mitatu. Maeneo machache yamezalisha sana kama ulivyosema Mheshimiwa Rita Kabati, lakini maeneo mengine hayana chakula. Juzi nilikuwa Mwanza, nikiwa pale Usagara pale Kigongo Feri, nilisimamishwa na wananchi. Moja kati ya tatizo lioeleza ni upungufu wa chakula.
Bwana Majaliwa alichukua wasaa huo kufafanua kuwa ni vyema wananchi wakafahamu kuwa fedha kidogo watakazopata sasa kwa kuuza chakula zitakuwa hazitoshi katika siku za usoni kununulia chakula. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.